Vyanzo mbalimbali vinasema Israel imefanya shambulio katika ardhi ya Irani leo Ijumaa, siku kadhaa baada ya Irani kuishambulia kwa makombora na droni nchi hiyo katika hatua ya kulipiza kisasi. Vyombo vya habari vya Irani navyo vimeripoti milipuko, lakini afisa mmoja wa Teherani alisema kwamba milipuko hiyo ilisababishwa na mifumo ya ulinzi wa anga. Ripoti za vyombo vya habari vya Irani zimetaja kudunguliwa kwa ndege tatu za droni katika mji wa kati wa Isfahan. Duru pia zinasema Marekani ilipokea taarifa kabla ya Israel kufanya shambulio hilo ambalo linajiri siku chache baada ya Irani kuendesha mashambulizi ya droni na makombora dhidi ya Israel. Marekani na mataifa mengine ulimwenguni yamekuwa yakiitolea mwito Israel wa kujizuia kuzidisha mvutano huo uliochochewa na shambulizi la anga la Israel dhidi ya ubalozi wa Iran nchini Syria mwanzoni mwa mwezi huu. Jumuiya ya kimataifa imetoa kauli za tahadhari kwa pande zote mbili kujizuia kutanua mgogoro huo. Rais wa Iran Ebrahim Raisi alikuwa ameionya Israel hapo awali kabla ya shambulio la Ijumaa kwamba Teherani itajibu vikali dhidi ya mashambulizi yoyote katika eneo lake.